Sehemu ya 11 ya simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Shanga za Birthday. Na katika sehemu ya 10 tuliishia pale ambapo watu waliokuwa wanaendelea kumtafuta Nasma walielekea katika ule mto ambako Mariana alikuwa amesikia kelele zinatokea. Na alipozama kichakani waliweza kumwona Nasma akionekana kabisa amechanganyikiwa, na ndipo wote kwa pamoja walipoita Nasma, na sauti za watu wale zilitoka kwa mshangao mkubwa baada ya kumuona binti tena akiwa msituni. Nini kiliendelea? Basi majibu tunayapata ndani ya sehemu ya 11 ya simulizi yetu nzuri Shanga za Birthday. Mtunzi wa simulizi hii ni Agen Bellis na unampata kupitia nambari yake ya simu 0675 826 703. Mimi ni Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment na unatupata kupitia 0677 062 012. Na ukumbusha tu kuhakikisha kwamba unakuwa na SmixApp kwenye simu yako, kwani simulizi zote nzuri na mpya huwa zinaanzia huko. Tuende pamoja, hii ikiwa ni sehemu ya 11 Shanga za Birthday. Nasma alipoona ni watu aliinuka bila kuogopa miiba, alitoka nduki kuelekea katika msitu huo, tena akiwa pekupeku. Ilibidi waanze kumwandama kweli kweli. We Nasma, simama! Walipiga kelele huku wakitimua na kuchomwa na miiba ya kutosha kweli kweli. Nasma alisogea kwa spidi ya ajabu kuelekea katika vichaka vikubwa zaidi, lakini wanaume wakazi walizidi kumwandama huku akiongozwa na mtaalamu Baba Shania ambaye alikuwa ni baba mdogo wake na Nasma. Walikimbia mpaka wakachoka, binti hawakumkamata, lakini kwa bahati nzuri au mbaya walifika eneo ambapo walipaswa wavuke mto kuelekea upande wa pili. Hivyo Nasma, kwa sababu akili hazikumkaa sawa, alijirusha hivyo hivyo, ili hali kulikuwa kuna mawe kule mtoni. Hapana, usiruke Nasma! Baba Shani alipiga kelele na kujaribu kumwahi, lakini binti aliruka mpaka upande wa pili. Ila sasa upande wa pili ateleza na kurudi nyuma na kujigonga kichwa kwenye jiwe, kisha akapoteza fahamu. Mungu wangu, alisema Banathan, na watu wote waliweka mikono kichwani. Sasa ndo nini? Baba Shani alisema na kumwahi binti, akamwokota na kumvuta upande wa pili. Alimlaza chari na kumtazama kama amekufa au la. Damu zilikuwa zinamtoka puani na sehemu ya kichwani alipokuwa amejigonga. Kumtazama hivi bado moyo ulikuwa unamdunda na alikuwa anahema vizuri. Maumivu yalikuwa ni makubwa sana. Bro, tumwaishe hospitali, atakuja kufa hapa ise, alisema Roja. Kweli, twendeni tumbebe. Baba Shani aliongea kwa kinuka na kumbeba binti, alafu akatembea naye hatua kadhaa. Walipofika mbele eneo la kuchota maji, ilibidi Roja amsaidie yule binti kuchota maji kwenye ndoo, alafu akatembea nayo mpaka kijijini. Kamwe hawakujua kwa binti ilibidi afanye kuulizia ile ndoo ya nani, akaelekezwa na kupeleka maji. Jamani, asante, umepajuaje hapa kwetu? Aliuliza Mariana. Nimeulizia ulizia maeneo ya hapa na wakaniambia kwamba ni hapa, Roja alijibu. Oh, alisema binti. Ya, ngoja nisepe. Okay, asante. Binti kwa furaha ngapi Roja asimsogelee na kumpatia simu, akamnongoneza ili amwandikie namba. Una vituko wewe bana. Binti alisema huku akifunika mdomo wake kwa furaha, halafu akamwandikia namba na kumkabidhi. Hakika alifurahi na kuagana. Walihakikisha wamempeleka hospitali ya kata na kuweza kumwacha, halafu wakaenda kumuita mama yake ili aje kumtazama mtoto wake anaendelea vipi. Mwanga Kilimanjaro. Mama Rei alikuwa anakatiza eneo moja walilokuwa wakiita Ndiva, yani eneo la Kipale linalomaanisha mto. Ilikuwa na vichaka furu, yani paliogopesha, alafu palizungukwa na milima ya Upareni. Na muda huo alikuwa amesimama pale, akasikia sauti ya ajabu ajabu zikiwa zinamuita. Sifa binti Magembe, ilisema sauti hiyo kutoka msituni. Abe, tumetumwa kutoka katika ziwa Jekundu, tumekuja kukusalimu na kukuuliza kwa nini hujaleta sadaka ulisema kwamba utatuletea katika ziwa la moto baada ya kutimiza kile ulichokuwa unahitaji kusaidiwa. Fanyeni mnachotaka wazee wangu, mimi sina mali za kuwasaidia, alisema mwanamke huyo. Mara sauti za ajabu zilisikika, alafu Kikatokea kiumbe cha ajabu mbele yake kisichokuwa kinaeleweka. Mama Ray aliogopa kwani alikuwa hajawahi kuona majini wala mizimu ana kwa ana. Ghafla kiumbe kile kilimrukia na kumkaba koo hadi akashindwa kupumua. Mama Ray alijikakamua na kushtuka na kuketi kitandani huku akiwa ameshikilia koo lake. Kumbe alikuwa akiota muda huo. Yesu na Maria. Ui! Alivuta pumzi ndefu na kukohoa kidogo huku akijikagua. Hakuamini kile kilichokuwa kimemtokea kama ni ndoto ama ni kweli. Mumewe naye alishtuka usingizini na kumtazama. Mbona hema mama? Alisema mzee. Hapana, wameanza kunifuata hawa, alisema huku akihema na kuketi vizuri. Akina nani? Mzee aliuliza, halafu naye aliketi. Hapana mume wangu, tayari. Alianza kuumia akili huku akiwaza namna ya kufanya ili aweze kuepuka hivyo vitu. Alishuka kitandani akatembea mpaka sebuleni. Aliketi huku akitafakari mafahali watatu wa maana lazima wana uwezo wa kufika mpaka milioni 2 jumla. Hakujua hiyo pesa ataipatia wapi, lakini alikuwa na wazo la kwenda kuomba kwa ndugu zake Ugweno. Ila sasa je, angewahi kabla mizimu haijamgeuka? Basi asubuhi na mapema siku iliyofuata mama aliacha maelekezo katika nyumba akimweleza binti wa kazi kitu ambacho angetakiwa kuifanya, maana yeye alikuwa anaondoka anaenda kwa wazazi wake ili kuhakikisha kwamba anapata hao ng'ombe madume kwa ajili ya kafara. Alimpatia Eliza pesa ya matumizi ya siku kisha akatoka nje na mkoba wake wa kipima joto. Mama alienda mpaka kituo cha bodaboda akapanda na kuanza safari ya kuelekea mjini ili apande magari yatakayoelekea milimani huko Ugweno. Hata hivyo, alipofika Mwanga stendi aliweza kununua mchele, sukari, mafuta, viungo vya kupikia bila kusahau sabuni na zawadi nyingine kemkem. Alipanda gari na baada ya muda alifika nyumbani kwao kwa wazazi wake. Alimkuta baba yake ambaye alikuwa ni mzee sana. Mama yake alikuwa ameshafariki muda mrefu uliopita, ila mzee alidunda kwa miaka na miaka. Baba, aliita Mama Ray. Sifa, mzee aliongea kwa sauti yenye kutetema. Ni muda sijakusalimia baba yangu. Samahani, nilitingwa sana mambo mengi sana. Pole sana binti yangu. Asante baba, lakini nimekuletea vitu hivi hapa. Nafikiri kwamba wifi atavitumia kukutunza. Usijali, nashukuru sana mwanangu, alisema mzee kisha akakohoa na kutema mate kule. Hakika mzee alikuwa ameanza kuchoka kweli kweli. Baba, unaumwa? Aliuliza Mama Ray. Aisee, hali sio nzuri kabisa mwanangu, ila nitapona tu, usiogope. Tatizo nini baba? Aisee, nimekuwa na mgonjwa asiyoeleweka tangu kipindi kile ng'ombe wangu wote walivyozolewa na mafuriko makali yaliyotokea milimani huko. Mama alishtuka sana, maana ng'ombe ndicho kilichokuwa kimemleta mara pale. Nililia sana. Tulijaribu kuwasiliana na wewe lakini mtandao ulikuwa unasumbua. Ni kipindi cha uchaguzi kile. Oh, Mungu wangu. Sasa kwa nini usingemtuma hata mtoto? Alafu baba kwa nini hajabaki? Halafu baba kwa nini hajabaki hata ng'ombe mmoja? Aliuliza. Hapana, hakika walikufa wote, wengine tukazika na wengine tulikula nyama hapa na majirani. Hai. Mama Ray alishika kiuno na kuchanganyikiwa. Njia moja ilishafeli aliyokuwa anaitegemea. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Ray aliketi chumbani kwake, maana ilikuwa sio siku ya kazi kwenye ofisi yake. Alikuwa anaishi kule kule Sinza. Kiti cha kuzunguka kilikuwa chumbani na meza ndefu, huku akiwa ameweka laptop juu ya mkono wake, akiwa anachezea mtandaoni. Ghafla aliingia Facebook akaona binti mmoja mzuri kwenye People You May Know, alikuwa anajiita Mary the Queen. Akaitazama ile profile na aligundua kwamba inaonyesha binti alikuwa amejazwa mafilta ya kutosha kwa Snapchat kwa kuedit picha zake. Aliingia katika profile yake na alitazama taarifa zake, akagundua kwamba yule binti anatokea Singida. Alitazama picha zake, nyingi zilikuwa ni za kuvutia, lakini mwisho aliona picha aliyokuwa ameposti akiwa na mwanaume huku wakiwa wameshikana kiuno, akajua huyu ameshawaiwa. Hakuishia hapo, alimtumia ombi la urafiki. Baada ya kumtazama vizuri, alimfanya amkumbuke Nasma, maana Nasma alikuwa akitokea mkoani Singida huko huko. Ray alivuta draw ile ya meza na kutoa simu ambayo Nasma alikuwa akitumia kipindi huko Dar es Salaam wakiishi pamoja. Alijaribu kuiwasha lakini haikuwaka. Hivyo akaichomeka chaji kwa kutumia poti za ile laptop yake, ikaanza kupeleka. Ray aliendelea kuchezea PC.
Na ndipo baada ya muda akawasha simu na kuanza kuiangaza huko ndani. Alitazama meseji zote za binti na alikutana namba mamake na binti. Ray alichukua simu yake na kuandika namba ya mamake Nasma, alafu akataka kumpigia lakini nafsi ikasita, hivyo akaacha. Ray alisave ile namba, kiukweli alikuwa na upweke sana. Wazo la kijinga likamshauri kwamba aingie katika mtandao kutazama picha za video za ngono, labda zitampunguzia mawazo. Kuingia hivi akanogewa na kuanza kutazama huku akiwa na earphone ili sauti isisikike nje. Muda huo akifanya huo upuuzi, kumbe kule upande mama yake mambo yalikuwa ameshaferi, na ndipo alikuwa anatoka bake huko Ugweno. Muda huo ndipo mama huyu alikuwa ameshuka kwenye gari Kisangara, alafu akampigia simu Anita ili amueleze hali halisi. Mama mdogo, alisema Anita huku akiwa ameketi chumbani akinywa dawa kwa sababu alikuwa na ujauzito mchanga na ulikuwa unamsumbua. Mwanangu Anita, hujambo? Aliuliza. Sijambo mama, shikamoo. Marhaba mwanangu. Nimetokea nyumbani, babu yako anaumwa sana. Anaumwa? Aliuliza. Mno, halafu na tatizo mwenzangu. Tatizo gani tena mama? Anita mwanangu, unaweza kunikopesha shilingi milioni 1? Aliuliza. Milioni 1 mama? Aliuliza kidogo kwa mshtuko, maana hiyo ilikuwa ni pesa ndefu sana. Ndiyo mwanangu. Tatizo nini? Unajua kule nilikopeleka ile ombi katika Ndiva Ngundu niliahidi kitu ambacho kitazidi shilingi milioni 2. Yaani hapa napata tabu, maana lolote linaweza kunitokea, alisema mama. Oh mama, uliahidi nini sasa? Aliuliza Anita. Niliahidi mafahari, yani ng'ombe dume watatu, tena walionona. Jesus, itakuwaje? Aliuliza. Ndio maana nikwambia unikopeshe hiyo milioni, alafu nitatafuta namna ya kupata milioni nyingine, niwanunue niwapeleke kule. Mama, hayo mambo uliyofanya hayana maana kabisa yani. Ona sakashfa na dharau kunaweza kukosti pesa nyingi sana. Je, unahisi kwamba itakuwa ni faida au ni hasara? Ungewacha watoto wanapendana, sasa ukawatenganisha, umepata faida gani? Kweli mwanangu, hilo ni neno, lakini sina budi kukubaliana kwamba kitu ambacho kimeshatokea. Usiku mizimu imenijia kwenye ndoto na kunitisha. Sijui hata nifanyeje mimi jamani. Mamdogo, mimi na shilingi 600,000 tu hapa kwa sasa. Ndio pekee niliyokuwa nayo ambayo inaweza kusaidia kwa sasa, alisema binti. Sawa, nitakutafuta tuongee vizuri, mama alijibu. Okay. Anita alikata simu kwa hasira na kusonya. Sijui rafiki gani nimepata wapi na mtu mjinga kama hivi. Yaani mtu mzima anafanya upumbavu tu. Ah. Aliongea na kuweka simu pembeni, alafu akaelekea kunywa maji na kusindikizia vidonge alivyokuwa amemeza. Siku moja ilipita na Mama Nasma alikuwa ameshakata tamaa, yote kisa mtoto wake kutoelewa amekumbwa na kitu gani. Bado binti alifumba macho lakini alikuwa hajafa, alipoteza fahamu na mikononi drip kila mara. Mama aliketi pembeni mwa mwanae akimtazama, huku kushoto akiwa amesimama Bashania akimtazama mke wa kaka yake. Vipi kuhusu ya mimba, wamesemaje? Aliuliza Bashania. Mimba haijaharibika, bado mtoto tumboni unacheza, si unajua kwamba ni mapacha? Okay shemeji, ni vizuri. Mimi nimekuja hapa kutazama, naelekea kwenye shughuli zangu, bati lolote litakalotokea basi fahamu kwamba niko upande wenu, alisema Bashania na kuweka mkono mfukoni akatoa shilingi 5,000 akampatia. Zitamsaidia mgonjwa pamoja na wewe na wale watoto wengine nyumbani kule wanataka chakula. Shemeji, nashukuru sana, umekuwa upande wangu kila mara. Asante sana shemeji. Usijali, mimi naondoka, alisema Bashania, na ndipo mama akatikisa kichwa na kumwangalia akiondoka. Ila ni ghafla mno mama alisikia sauti pembeni. Mama. Mama Nasma aligeuka na macho kutazama pembeni, akamwona binti yake amefumbua macho. Mwanangu Nasma, alisema kwa furaha, halafu akainuka na kumwahi kwa karibu, akapiga magoti na kumshika kichwani. Niko wapi hapa mama? Binti alimuuliza mama yake. Hospitalini mwanangu. Vipi, unajisikiaje? Aliuliza mama kwa furaha kweli kweli. Nina mawazo sana kwa sababu yako. Umenihuzunisha sana binti yangu. Ulipatwa na nini? Aliuliza mama. Ray yuko wapi? Aliuliza binti. Sijui ilikuwaje akaamua kummisi Ray. Mwanangu, hapa bado upo Singida. Sasa huyo Ray anatokea wapi? Mama, nilikuwa naota kwamba tuko naye, tushapata watoto wawili na tuna furaha sana mama yangu, alisema mtoto wa kike. Usijali, ngoja kwanza apone, atakuja Ray. Atakuja Ray wako sawa. Usijali, ngoja kwanza upone, atakuja Ray wako sawa eh? Alisema mama akimtia moyo. Unanidanganya mama. Kweli mwanangu, Ray atakuja, okay? Sawa mama, lakini atanisamee kweli. Nilimwibia pesa zote, alisema mtoto wa kike.
Usijali, atakusamehe tu. Baada ya maongezi hayo, mama aliamka na kuenda kumjulisha daktari juu ya swala la binti yake kuzinduka. Hivyo dokta akaja na kumhoji maswali ili ajue namna ya kumsaidia zaidi. Hata hivyo, kwa muda ule akili ya binti ilikuwa vizuri. Alikuwa akiligusa tumbo. Kuna mimba, kuna vitoto vinapiga mateke mtumboni. Akacheka mwenyewe. Vinacheza, alimwambia dokta kwa furaha, na dokta akatabasamu na kutoka pale wadini akaenda kuhudumia wagonjwa wengine. Wakati wao wanahuzunika, muda huo Ray alikuwa amejilaza kitandani mida ya saa 3 kasoro usiku. Halafu alikuwa kila muda anachukua simu yake na kutazama majira yake. Aliinuka kitandani, ilikuwa bado kama dakika 3 hivi saa 3 ifike. Aliamka kitandani na kuketi na kushika moyo wake uliokuwa unadunda kwa nguvu, haijulikani kwa nini. Aliwasha laptop kisha akachomeka modem na kuconnect. Saa 2 na dakika 59, sekunde 54, 55, 56, 57, 58, 59, saa 3 kamili. Alivuta pumzi kisha akafungua Google Chrome kwenye PC yake kisha akazama ndani na kuingia www.mbet.co.tz, akabonyeza kisha akatazama ndani kwa kitetemeka. Mungu nisaidie, alitamka na kukodolea macho, kumbe alikuwa amebeti kijana yule. Alitazama mkeka wake kama dakika 2 hivi, bila kutarajia aliinuka kitandani akipiga kelele. Oyo! Alisema kwa hisia, alafu akaketi na kutazama PC ili kuhakikisha kama ni kweli alichokuwa mkiona ni kweli. Alikutana kwamba ni ukweli mtupu. Jesus, Mungu, oh Baba, asante ka, alisema na kupiga magoti chini akafunika uso wake, alafu akainuka na kuchukua simu akampigia Karimu. Oya! Karimu alisema. Mzee, uko wapi nije tunywe bia? Alisema Ray. Oh, usiniambie kika umetiki, alisema Karimu. Ya mzee, yani mechi zote nimekamua, nina milioni 6 na ushenzi hapa. Mimi ni tajiri, oyo, alisema mtaalamu kwa furaha, akainuka na kurukaruka tu pale chumbani. Baada ya Karimu kusikia yoyote, akakata simu na kumpigia Joshua. Oyae, nakuja Sinza nao, mpumbavu kashinda mkeka huko, tutakunywa hadi tuzime, alisema Karimu. Acha masiara, ina maana Faralei kashinda ule mkeka? Aliuliza kwa mshangao. Ya man, yani nina raha tupo hapa. Twende sawa eh? Alisema mtaalamu. Ndo natoka home hapa. Nakuja huko tukamtia sara mpumbavu huyo. Ah, pamoja man. Maneno ya kuitwa fala, mpumbavu, mse ni matusi kawaida kabisa kwa marafiki wa kiume. Umeona bana? Ray alioga maji na alikuwa na joto kali sana, hasa kulingana na msimu wa mwezi wa 12 jijini Dar. Hali ilikuwa sio ya kawaida kabisa. Na kipindi hicho basi maji yanatembea bara. Baada ya nusu saa, Ray, Joshua, Karim, Fina na Josephine walikuwa bawa na kunywa. Fina aliketi pembeni ya Karim, Josephine aliketi pembeni mwa Joshua, alafu Ray aliketi peke yake maana alikuwa yuko single. Bia zilitandazwa meza nzima na bili yote ilikuwa kwa Ray. Cha kushangaza zaidi ni kwamba Ray alikuwa anakunywa bia kitu kisichokuwa cha kawaida. Alivuta Kilimanjaro Lager na kuinyonya kwenye chupa, tena glasi hataki kabisa. Alikunywa kama 12 hivi, halafu akatabasamu kwa kirembua macho kwa utamu wa pombe. Ikiwa ni mida ya saa 6, Ray na wenzake walikuwa chakari. Mara simu ya Fina iliita. Uko wapi? Aliuliza baada ya kupokea simu. Niko nje ya baa. Ingia ndani hapa shoga. Nimelewa. Fina alitamka kwa hisia huku akiwa anatoa sauti ya kilevi. Okay, nakuja, alisema huyo aliyempigia. Baada ya kukata simu hivi, Karimu alimvuta na kumpiga mate pale pale, akamnyonya kwa raha na karaha. Wote walikuwa wamelewa kweli kweli. Ghafla aliingia Rose akiwa amevalia gauni la mpira alilomshika vyema, halafu alisogea mpaka pale mezani. Habari zenu? Aliulizia Rose, halafu akamsogelea Fina. Ah, shem, aliita Karimu kwa sauti iliyolegea. Fina, naomba ufunguo niondoke, alisema Rose. Bana na wewe, si unywe hata soda shoga, alisema Fina huku akimkabidhi pochi Rose. Akaifungua na kutoa ufunguo, alafu aligeuka kama vile anataka kuondoka. Joshua alimvuta na kumtazama usoni. Hivi wewe si ni Rose wewe? Aliuliza Joshua. Ha? Jamani, acha niondoke, naenda mbali. Hamna, wewe ni kama mwenzako yuko peke yako hapa au? Aliuliza kwa sauti zege. Haya nihusu.
Kwa sababu ya ulevi, Ray aliinuka huku akiyumbayumba, akamshika Rosie na kumvuta kwa nguvu. Mara wote wakadondokea kitini kidogo akivunje. Rosie, alisema Ray na kumkumbatia. Yote ilikuwa ni sababu ya ulevi. Swali ni je, Ray ataacha kweli? Na tena alivyokaa muda mrefu bila kudu? Ngoja tuone ilikuwaje. Tunaendelea, hii ikiwa ni sehemu ya 11. Tukirudi kwa Anita, alikuwa ameketi chumbani peke yake kutokana na usumbufu wa mimba changa. Usingizi ulikuwa mbali kabisa. Hata hivyo mumewe hakuwepo, ni kwa sababu mumewe alikuwa ni mwanajeshi na usiku huu alikuwa yuko kambini huko Monduli. Hata hivyo manyunyu ya mvua yalianza taratibu, halafu akajikuta amependa ile hali ya mvua. Aliketi chini kwa ubaridi kasakafu kamgusa, alafu akaanza kutafakari huku akiwa amejikunyata mara pale. Aliutazama ukucha mguu wake wa kushoto ligumba ilikuwa limeng'oka na ukucha ukawa umeota mwingine ambao ulikuwa ni mbaya na uliokuwa umepinda mweusi. Anita alipoutazama kwa muda mrefu sana alikumbuka utotoni tukio moja hivi lililowahi kumkuta. Ilikuwa ni miaka 15 iliyopita, Anita akiwa na miaka kama 14 hivi. Alikuwa amemaliza darasa la 7, hivyo basi akawa ameombwa na Mama Ray aweze kwenda kukaa kwake ili akamsaidie kazi za pale nyumbani, maana Mama Ray hakuwa na mtoto wa kike kabisa. Hata hivyo Ray alikuwa na miaka 9, bado alikuwa anasoma darasa la 3 hapo hapo Kisangala, ambapo ndiye mtoto pekee aliyebaki nyumbani. Wakubwa zake wote walikuwa secondary schools ambazo zilikuwa ni shule za kulala. Anita alitina alienda kwa mama yule kumsaidia kama mama mdogo wake, na hata hivyo Anita aliishi kwa muda mrefu kule kama mdogo akiwa anamsaidia kazi za ndani. Hii ni kwa sababu hakufaulu darasa la 7 ili aende sekondari. Mara kwa mara mama yule alimpiga na kumnyanyasa hasa pale alipokuwa akikosea kitu kidogo tu cha kibinadamu. Sasa ikiwa ni siku ya Jumamosi, Baba Ray alikuwa akitengeneza banda la mbuzi wake. Kwa bahati mbaya mama hakuwepo, hivyo Anita kwa kuwa alikuwa naye ni msichana mwenye kupenda urembo, aliingia katika chumba cha mama akaiba ina ya mama yule, kisha akatoka nayo nje akajipaka na kuweka mguu juu ya jiwe karibu na eneo alilokuwa anajenga baba mdogo. Hata hivyo Anita alijilaza kichwa kwenye mapaja yake, alafu akawa amefumba macho ili jua likaushe rangi au ina kwenye ukucha aliyokuwa amepaka muda so mrefu. Mzee akiwa anaendelea na kazi zake hivi aliweka nyundo karibia na kijiwe kile, ambapo baada ya dakika 20 tu hivi binti alisinzia kabisa pale nje. Mama alirudi akitembea kwa hasira, kuna mtu alikuwa amemuuzi huko alikotokea. Yaani hata alipofika nyumbani hakumsalimu mumewe. Mama alipomuona Anita akiwa amejilaza pale nje alisonya, alafu akashusha macho yake, na ndipo alipoona kucha zimepakwa rangi yake, akaongeuza macho na kuona mkebe uko pale pale pembeni na ni aina ya kwake. Macho yalimtoka kwa hasira, alikuwa hapendi vitu vyake vichezewe kabisa. Alisogea na kuokota nyundo kando ya lile jiwe, alafu akaita, "We Anita, mtoto mpumbavu sana," alisema. Anita alishtuka na kuinua macho na kumtazama. "Mama," alisema binti, maana mama alifura kweli kweli. Mara akashangaa mama ameinua nyundo na kumgonga binti kwenye kidole chake juu ya jiwe. Puh! Pumbavu. Ina nani hiyo umetumia mbwa wewe? Aliuliza mama huyo. Awi mama! Alipiga kelele binti na damu zilimruka. Alikuwa amebondeka na mguu wote ulikuwa umekufa ganzi. Mama, nakufa. Haraka haraka mzee alisogea maeneo yale. Vipi, kuna nini hapa? Huyu mtoto mpumbavu sana. Anapaka ina yangu mimi, alisema mama. Mzee aliposha macho kutazama kidole cha binti Anita kuamini, alishangaa tukio lililokuwa limetokea pale ndani. Mungu wangu, Sifa, wewe ndio umefanya hivi? Aliuliza kwa mshangao. Mama mdogo, nisaidie, nakufa. Binti alijigaragaza chini huku akiwa ameshikilia ule mguu kwa nguvu. Moyoni aliumia, mguuni paligonga kweli kweli. Mzee alimsogeza na kumshika kwa nguvu. Hata hivyo Mama Ray alijishtukia kwa lile tukio, aliona aibu na nafsi ilimsuta, akajikuta ameingia ndani na kwenda kuungama. Baada ya dakika kadhaa alirudi na kuomba msamaha na kuahidi kumtibu. Na kwa haraka haraka binti aliwaishwa zahanati moja iitwayo Neema Dispensary na gharama alizilipia mama. Hilo tukio lazima alikuwa analikumbuka binti, na kila alipokumbuka jinsi alivyodundwa na nyundo, hakika nafsi ilimuuma na kujikuta chuki zinamjaa kwa mama yule. Ka Alitetemeka mwili mzima na machozi yalimtoka kila alipokumbuka, alafu aliinuka na kuingia chooni akatapika kwa sababu mimba ikichanganyikana na hayo mambo kwa baadhi ya wanawake inakuwaga ni kisanga kweli kweli. Jijini Dar es Salaam mida hiyo saa 7, taratibu Rose alikuwa akimkokota Ray na kumpeleka katika nyumba aliyokuwa akiishi Ray, na alikuwa amelewa kweli kweli. Walipofika katika mlango, Rose alimsearch akatoa funguo kisha akafungua mlango na kumwingiza ndani, akawasha taa na kumlaza kitandani chali. Oh, Rose, tumefika? Ya Ray, kwa nini siku hizi unalewa hivi? Ah, mimi hata sijalewa mimi, alisema Ray huku akiwa amelegea haswa. Rose hakupoteza muda, alifunga mlango kwa ndani na alafu akamvua Ray raba na ndipo alimpandisha kitanda kuhakikisha kwamba amemvua nguo zote. Alafu naye akavua za kwake akajilaza pembeni yake huku akimpapasa na kunyonya koni. Iliposimama tu hivi, binti alikalia na kuanza kuhangaika nayo kushoto kulia huku akipiga kelele. Ray, ash, nilimisi, ash. Basi bwana, asubuhi na mapema Anita aliamka saa 11:30. Wazo lake lote lilikuwa namna ya kumsaidia Ray, maana alijua kabisa anaonewa katika mahusiano. Hata hivyo, kwa sababu ya visasi vya binti pia aliwaza mawazo mabaya kuhusiana na mama yule. Alimchukia maana ana mambo ya kitoto sana. Hata hivyo, Anita alipiga simu kwa Ray muda ule ule. Ray akiwa katika usingizi mzito alishtuliwa na mlio wa simu, akafumbua macho na kutazama dirishani kama kumekucha, maana ilikuwa ni Jumatatu, anatakiwa kazini. Alijikuta yuko uchi, alafu geuza macho pembeni kutazama hivi kuna mtu mwingine, alafu alipomtazama katika sura akakuta ni Rose. Alishtuka kidogo azimie, maana alikuwa ameshaamua kuachana na Rose kabisa yani. We Rose, alisema kwa nguvu, lakini binti alikuwa amesinzia kabisa. Ilibidi jamaa amtikise kwa nguvu kweli kweli. We Rose, alisema, na ndipo Rose akashtuka na kumtazama. Rose aliitika kichovu na kufumba macho yake, halafu akamtazama Ray. Mambo, alimpa salamu. Rose, umelala hapa uchi? Alijiuliza kwa mshangao huku akijifunika na kushuka kitandani. Bana Ray, binti aliinuka akijiegemeza kwenye godoro kwa kiwiko. Mbona una paniki mume wangu? We, usinite mume mimi. Shuka kitandani, vaa halafu ondoka ndani kwangu. Changu doa mkubwa wewe, alisema Ray kwa hasira kweli kweli. Jamani Ray, alisema binti. Ray alisikia simu imeita tena akawahi suruali. Badala atoe simu alichomoa mkanda na kupandisha juu, anataka mshushie binti. Tafadhali ondoka ndani kwangu, alifoka. Binti alishuka kitandani akiwa uchi wa mnyama alafu akachukua nguo. Calm down, navaa nguo naondoka Ray. Najua kwamba unipendi, alisema binti kisha akaanza kuvaa. Yaani sitaki hata kukusikia. Lakini tumesexy. Ah, bana sepa. Alizidi kufoka Ray, hataki hata kusikia. Ondoka, nimesema sitaki kusikia. Hilo litoke kwenye mawazo yako, futa kabisa. Unafikiri kwamba daa nzima nimekosa demu au? Aliuliza Ray. Okay, poa. Binti alivaa nguo na Ray alimsimamia huku yeye akiwa amejisokotea shuka. Alafu binti alitembea mdogo mdogo kwenda nje. Alimtazama na kumuita. Rosie, aliongea kwa sauti ya busara kidogo. Nini sasa? Binti alisema kwa hasira na kugeuka. Unazidi kupendeza yani, alisema Ray na kutupa shuka kule, akamvuta na kumkumbatia. Sasa Ray kumbe ni mjanja. Alimkumbatia alafu akampora simu. Alipomaliza kumpora simu alimsukuma nje, alafu akafunga mlango kwa funguo kisha akamtukana. Msewe, maraya mkubwa sana wewe, alisema Ray. Naomba simu yangu. Sikupi simu mpaka nihakikishe kwamba huku ndani hakuna ulichorekodi mbwa wewe. Nipe simu yangu. Binti alipiga kelele na kugonga mlango kwa nguvu. Taja password nithibitishe kwanza. Password sikupi. Basi nenda, ukisikia kutaja utarudi kuja kuchukua, alisema kwa kujiamini na kuirushia kitandani. Naenda polisi. Nenda fa wewe. Ray alimwacha binti akipiga makelele mlangoni, kisha akaenda bafuni kuoga haraka haraka ili awahi kazini. Alipomaliza kujiandaa kisha akachukua simu ya Rose na kuitia kwenye drawer. Baadaye alibeba ya kwake na ndipo akatoka spidi kuelekea kazini. Alipofika getini alimkuta binti amesimama pale. Ray hakuongea naye, aliwahi pikipiki na kukimbia kuwahi kazini. Hakika hili ni jambo la busara. Kama usikubali mtu asambaze video mkifanya ngono, utadhalilika sana. Baada ya kufika kazini alimcheki dada Anita na kuanza kuongea naye kwenye simu. Kumbe alikuwa akimuuliza kuhusu kiwanja na namba za kule kwa kina Nasma.
Upande wa kina Nasma, tangu alipopata nafuu juzi yake, watu wengi walikuja kumsabai. Pia wale waliokuwa na chochote kitu walikuwa wakimpatia. Hata hivyo hii ilimsaidia sana, kwani alijikuta ana zaidi ya shilingi 30,000. Akiwa ndani ya wodi alisikia kichwa kikimuuma sana. Kushuka hivi kitandani na kuketi, alihesabu zile pesa, mara akasikia maruweruwe ya ajabu. Mara akasikia maruweruwe ya ajabu kichwani mwake, akajilaza na kupotea mazima. Baada ya dakika 5 tu binti alishtuka usingizini, na kitendo cha kushtuka alikuwa sio yule Nasma wa siku zote, alikuwa ameshapandwa na maruani. Alianza kuongea peke yake. Wagonjwa wenzake walimshangaa sana. Alipoona wanamshangaa sana, akala sigiro na kujifanya anacheka. Nasma alitoka kama vile ana akili nzuri, lakini alipofika nje alitoka nduki. Bahati mbaya ile hospitali ilikuwa haina sare za wagonjwa waliolazwa, hivyo alitembea haraka haraka, na alipotoka nje ya hospitali hakuna mtu aliyemjua. Binti alitoka nduki tena pekupeku na hajui anaelekea wapi, lakini alipofika mbali kidogo alikutana na haisi inaelekea Singida mjini. Alipiga mkono na kupanda huyo akaelekea Singida tauni. Alipofika Singida akashuka na kuanza kujizungusha kama Rihanna, huku akiimba nyimbo za Kiingereza ambacho hata hakijui. Mbaya zaidi alikuwa haogopi magari, ni katikati ya rami. Hivyo vijana wengi wakaanza kumrekodi video mtoto wa watu, huku wakimposti mtandaoni kwa raha zao. Jamani, wanaume hawa hawana huruma. Yaani kichaa kama huyu anapewa mimba, alisema sister mmoja Katoliki aliyekuwa anakatiza mitaa ile ya Singida mjini. Je, video hizo zinazorekodiwa zitaweza kumfikia Ray? Na kama zikumfikia atafanya maamuzi gani? Lakini mama Nasma akipata taarifa kwamba mwanae Nasma ameshatoroka hospitalini, atajisikiaje na atachukua maamuzi gani? Inasikitisha kweli kweli, lakini ukitaka kujua nini kilichoendelea, usikose kuungana nami katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 12 ya simulizi Shanga the Birthday. Mimi Director Owen, mtunzi ni Agen Berries. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 12.